Uje umchukue umpeleke outing, mfanyeje? What's wrong with you?
Mwambie yule mzee wako kwamba yule jamaa niliyemleta hapa alikuwa ni fake.
Huyu muuza magazeti huyu. Kila mara muona anaingia hapo ndani, anafuata nini huko ndani?
Kuingia nani, katoka nani, wewe anakuhusu nini?
Kijana wako nilimkuta yumo vichochoroni humu na msichana. Unapokuwa na mwenza lazima baba mwenye nyumba nijue.
Madaraka yote ya hii nyumba ninayo mimi. Sasa kuanzia leo kodi 70,000, anayetaka akae, asiyetaka aondoke.
Hivi Dasubira, wewe una akili kweli? Yaani uniachie mimi chakula chako utoke uende kwa huyo bwana wako, si ndio?
Zagazaga bwanangu.
Yaani Subira ndo kakwambia mimi ni mwanaume wake, si ndio?
Afu mimi nashangaa sana pale mtaani kwetu. Wanaume wengi wananichukulia mimi ni mdogo, wakati mimi nimeshakuwa mkubwa. Afu hata hawataki kunitongoza, maskini ya Mungu.
Kwa hiyo wewe Salama naona unatamani mwanaume?
Tena sana.
Kwa mfano wewe sasa hivi unashughulika na nini wakati ule ukimwacha pale?
Mimi shughuli iliongezeka hapa kuchuma.
Yaani wewe Zagazaga, afadhali nimekuona. Maana nimetoka huko nyumbani kwako nimeambiwa haupo. Sasa sikia nikwambie, mkeo kanituma nguo yake.
Hivi wewe kwa nini Salama huna adabu? Wewe unaweza kaniita Zaga mimi bila kunisalimia, bila kufanya nini, unakutana na mimi kama mtoto mwenzio, si ndio?
Hayo mambo ya adabu, si mambo ya heshima, si ya nini, yaache kama yalivyo. Mimi ninachojua hapa tu mwanamke wako kanituma nguo basi.
Mwanamke wangu gani?
Sida Subira, na maana unakufahamu mjue.
Yaani Subira ndo kakwambia mimi ni mwanaume wake, si ndio?
Kaniambia wewe bwana wake. Alafu mimi nashangaa sana. Da Subira ujue. Da Subira ujue ana wanaume wawili. Mmoja anaitwa Jafari, mmoja anaitwa Kipanga. Afu wote wanampenda. Sasa nashangaa wewe mwenyewe umetoka huko ulikotoka kaenda kujitumbukiza pale pale kwa dadangu. Hivi hauoni kama anakuchura?
Sikiliza Salama. Kwa hiyo wewe Subira ndo kakwambia mimi ni bwana wake, si ndio? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe Salama ni mtoto mdogo sana. Yaani wewe Subira anaona usiku huu wewe ndo akutume uje ujie nguo nyumbani kwangu. Huoni uogopi kupita vichochoroni usiku huu kukatiza katika vichochoro ukiwa msichana mdogo kama wewe?
Nisikize nikwambie wewe Zagazaga. Mimi sio binti mdogo. Ushanielewa? Mimi sasa hivi nimekuwa mtu mzima. Afu mimi nashangaa sana pale mtaani kwetu. Wanaume wengi wananichukulia mimi ni mdogo, wakati mimi nimeshakuwa mkubwa. Afu hata hawataki kunitongoza, maskini ya Mungu. Najiangalia kila siku kwenye kioo, labda mimi ni mbaya, lakini najikuta mtoto wa watu mzuri. Basi nikasema siku moja nitachukua vipodozi vile nipake pake na mimi niwe mzuri nipate mabwana kama dadangu Subira.
Kwa hiyo wewe Salama naona unatamani mwanaume?
Tena sana. Natamani niwe na wanaume kama dadangu Subira.
Nenda kamwambie Subira, nguo yake ninayo nyumbani, lakini siwezi kuongozana na mtoto kama wewe nyumbani kwangu usiku huu eti kwenda kukupa nguo. Mwambie nguo yake ifuate kesho asubuhi.
Na mimi ndo ninavyokuambia, mimi sio mtoto, mimi ni mkubwa. Naenda kumwambia nguo yake atakuja kuchukua kesho asubuhi.
Wewe bwana, fanya haraka bwana.
Naam mzee wangu.
Kwa nini kila siku mimi nikija hapa chumbani kwako hapa sikukuti? Unanitoroka? Unakwenda kuona kujua wewe ili hali kodi yangu ya nyumba hujalipa. Kwa nini?
Kwa dunia hapa ilipofikia, kama kichwa kitashindwa kuongoza mwili, basi kuna hatari kubwa ya mwili kuongoza kichwa. Mimi niko bize. Sasa hivi natafuta habari iliyokamilika ili nije nikulipe kodi yako mzee wangu. Sio kama mimi sipendi kukaa nyumbani, mimi napenda, lakini niko bize natafuta habari iliyo na uhakika. Wewe unaona machafuko sasa hivi jinsi yalivyo. Kwa hiyo lazima sisi watafutaji wa habari tutafute habari zenye uhakika ndio tupate pesa.
Hizo habari zako mimi zinanihusu. Hazinihusu mimi hata kidogo. Habari tafuta wewe na kazi yako. Sawa? Usiniambie mimi eti nakudai kodi yangu ya nyumba, unaniambia kuhusu habari unazozitafuta. Zinanihusu nini? Alafu kwani wakati mimi najenga hii nyumba, hivi nyinyi mlichangia hata sumni yenu? Kwa nini mnisumbue nyumba ya kwangu? Alafu nyinyi mnisumbue kwa nini?
Kwani mzee mimi nimegoma kulipa kodi?
Mbona hulipi?
Mzee natafuta hela ili nipate nikuletee. Mimi natafuta kiasi ili nikuletee wewe, lakini wewe sio kama mimi sipendi kukaa hapa na kuzunguka zunguka bila sababu ya msingi kama unavyofanya wewe. Napenda, lakini majukumu ndio yananitinga, nitafanyaje?
Kwanza hiyo kauli yako hiyo ya kuniambia kwamba mimi nazunguka zunguka bila msingi bila sababu, futa. Sawa eh? Hiyo kauli ufute. Mimi kama ningekuwa nazunguka zunguka bila sababu ningejenga hii nyumba.
Wale watoto mnaoneaje? Nimekutana na Salama usiku mwingi vichochoroni. Anasema eti katumwa na Subira aje nyumbani kwangu aje achukue nguo yake.
Namwambia wewe mtoto mdogo msichana, usiku huu unatoka kuja kuijia nguo nyumbani, wanajua au umemwaga mama au baba? Oh, usitake kujua hayo, mimi mtu mzima, sijui nini nini. Maneno alikuwa ananiambia nani Salama. Yaani huwezi kaamini kama mtoto mdogo kama yule anaweza kaongea vile.
Yaani ujue Zagazaga, mimi wala hata sina taarifa kama Salama jana usiku alitoka. Yaani naona katoroka sijui labda sijui.
Ndio maana anasema watoto hawana uangalizi. Sijui mnawaleaje watoto. Mzee Makoti mkali, wewe nakujua ulivyo. Lakini kwa nini watoto mnashindwa kuwadhibiti? Tena basi Salama amepinda, amepinda kweli kweli. Manake amefikia hatua kuniambia mwanamke wako amenituma nguo. Mawazo yake Salama eti Subira mimi ni mwanamke wangu. Nikabaki nimeshangaa hapa. Lakini nataka kukwambia tabia za watoto hawa hasa Salama kapinda. Imefikia tu ananiambia, "Oh, mimi sijui mimi mtu mzima. Kwa naweza nikatembea hata usiku. Kwanza mimi wakati wote naweza nikawa na mwanaume." Nikajiuliza huyu kakuwa lini? Namjua kabisa huyu. Kakuwa lini?
Yaani Zagazaga nikwambie, watoto ni watu wa ajabu sana. Yeye nyumbani anaweza kaonyesha tabia nyingine tofauti kabisa na nje akawa na tabia nyingine tofauti. Salama nyumbani hayuko hivyo. Tena yuko makini hasa nyumbani. Hivi unavyoniambia hapo mwenzio nashangaa ujue.
Nasema hivi,
Ujue yuko vizuri sana nyumbani Salama.
hawa watoto wanaweza kuwa wanaficha tabia zao wakiwa nyumbani, lakini nje ya nyumbani mnatakiwa lazima mjue watoto wenu wanaishije. Mtoto alelewi ndani tu, mtoto anafuatiliwa mpaka nje. Hata Subira kuna maneno aliwahi kuniambia, alikuja pale ofisini, nikashangaa Subira huyu, nikashindwa kumwambia chochote. Nusu nimtamkie ukweli Subira. Nikaona niache tu. Nikanyamaza tu kimya. Lakini wamepinda.
Sasa mbona kipindi chote Zagazaga hukuniambia? Eh?
Yaani kudai kodi yangu ndio unaniambia mimi nazunguka bila sababu?
Kwa mfano kama umetoka pale umekuja hapa, unanikumbusha jukumu langu. Huoni kama hiyo sababu haina msingi?
Hilo ni deni, sio jukumu lako. Hilo ni deni. Unatakiwa unilipe mimi.
Kwani mzee unanidai mimi tu au mimi ndo nadaiwa nchi? Wewe mbona unadaiwa hapo miezi 6 na yule mwenye duka? Mbona hatuongei? Eh? Mwenye duka sana kudai huu mwezi wa 6 unaomlipa. Na yeye aje kukusimamia kama unavyonisimamia mimi hapa au?
Sasa kama mimi nadaiwa na mwenye duka, wewe inakuhusu nini? Lile deni ananidai mimi na mimi nakudai wewe, naona unatakiwa nilipe mimi hela yangu ili nikamlipe mwenye duka. Wewe unipe hela yangu, mimi nitamlipa nini?
Mimi nimekwambiaje? Mimi kazi yangu ni kutafuta chanzo cha habari. Kwa hiyo hiyo nayo ni miongoni mwa habari. Na ndio maana nakuelewesha ili ujue kwamba kama mwenye duka ana discipline na anatumia akili katika kudai, anajua watu wote tunadaiwa, na wewe vivyo hivyo unatakiwa ufuate. Alafu mimi nakuheshimu tu mzee wangu. Yaani nakuheshimu tu. Lakini si umeona X? Umeona X nyuma katika nyumba? Kumepigwa X eh? Sasa wale watu wamepiga X kwa sababu ili eneo lilojenga sio sahihi. Lakini mimi kwa uungwana wangu na wema wangu nikaenda nikakuombea, nikiamini kwamba mzee una akili, una kiasi cha busara.
Ngoja kwanza, wamepiga X?
Uone nyuma kwa meka X nyekundu.
Ah bwana.
Ndio maana unaona watu wanagoma goma kulipa kodi.
Sasa hebu sikiza basi. Unajua we bwana mwanangu bwana, we kijana wangu bwana hapa eh? Na hilo basi usilipigie kelele eh? Usije watu watakasikia kama nyumba ataku. Hebu fanya basi kama hivyo, ila kodi ya nyumba wewe endelea tu kunani. Subiri tu baadaye kidogo unaweza ukalipa. Tafuta tu taratibu. Tafuta taratibu utalipa. Ila naomba unisaidie basi katika hilo bwana.
Sawa. Sawa.
Pigana kijana wangu, nakuamini sana.
Haina tabu mzee wangu.
Nakuamini, pigana bwana.
Haina tabu. Ila uwe makini tu na shughuli zako unazozifanya.
Ila sasa
Usipende kufokea fokea watu kwa sababu humjui mtu anafanya kazi eneo gani. Mimi sitangazi, mimi nikiamua kutangaza nadhani nchi nzima inajua hii nikiamua kutangaza.
sawa.
Sawa. Haya.
Baada ya kumuona Salama jana hiyo usiku, nikasema nikuite leo nikwambie ukweli. Fahamu hivyo. Kwanza watoto wanatoroka usiku, wanazurura usiku, watakuja kuwasababishia matatizo. Namjua mume wako, ndio maana nimekuta nimekuonya. Mume wako atakufa na wewe. Shauri yako.
Sawa bwana, mimi nimekuelewa. Nitakaa naye huyo Salama, Subira, nitazungumza nao, hilo halina shaka wala halina tabu. Nashukuru sana kwa hilo.
Haya.
Haya bwana, asante.
Wewe kijana, unamjua huyu kama mke wa mtu? Eh? Unamjua kama huyu mke wa mtu? Huyu mke wa makotikoti huyu.
Mzee wangu, kwani ukikaa na mtu au ukikaa na mke wa mtu sehemu kama hii kuna tatizo?
Matatizo yapo kwa sababu wewe hujaoa. Alafu huyu mke wa mtu, alafu maneno unayoongea wewe ni maneno makali ya ushawishi. Unamshawishi mke wa mtu.
Mzee, nakuheshimu unajua.
Na mimi nakuheshimu.
Nakuheshimu sana. Ulishawahi kuniona mimi nakuzoea wewe mzee wewe?
Sasa wewe unakaaje naye mke wa makotikoti? Na wewe sikiza, wewe kijana bado mdogo sana. Kwa nini wewe usioe mke mdogo kabisa kama wewe? Eh? Ukakaa naye mchumba mzuri. Afu tizama kazi yako ni nzuri. Hebu jifikirie kijana. Eh? Kwa nini unakaa na huyu mwanamke wa watu?
Wewe mzee, kwani wewe una mke?
Mimi sina mke, mimi mjane. Wewe unajua kama mimi mjane? Mimi mke wangu alikufa na tulikwenda kuzika mimi na wewe. Hatukwenda. Tulikwenda tukasaidiana tukamzika na tukarudi. Hatukwenda? Niambie. Kwanza wewe hebu jiangalie wewe. Wewe ni kijana mbichi kabisa. Ulitakiwa uoe mwanamke mbichi, alafu kwa kazi yako wewe unawefanya hii ya kushona shona nguo hii. Ungekuwa saizi kwenye wenzio kule kwenye mamodo kule nini, ungekuwa wewe una gari na nyumba nzuri, angalau unakaa kwa mshenzi huyu, unalipa kodi kila siku. Ujifikirie.
Wewe unajua maisha yangu mimi? Wewe unajua kumiliki gari au sijui kufanya nini ndio maisha mazuri?
Ndio.
Yaani mzee unanishangaza kweli. Mimi mzee, sikiliza, hapa mtaani sizoeani na mtu yoyote. Usinizoee.
Angalia kijana. Angalia. Sisi wana usalama tutakuchukulia mara moja hatua, tunaweza kukurundika ndani. Kwa sababu wewe sasa hivi unaeneza, tuseme sasa kama una magonjwa unaeneza kwa watu.
Mzee nakuheshimu, narudia tena nakuheshimu.
Na mimi nakuheshimu.
Dada, kuna mgeni.
Mambo
Poa.
za masiku.
Nzuri.
Bana, mimi sijaja na mengi. Sijui nimemkuta mke wangu hapa.
Mke wako? Mke wako gani?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe umjui mke wangu?
Yupi?
Kwa hiyo na mimi umeniweka katika watu wasiojulikana, si ndio? Kwa taarifa yako, mimi serikali inanitambua vizuri sana. Umeelewa eh? Alafu mimi kuja hapa nimetambua na nimejua na ninaamini kwamba wewe ni rafiki wa mke wangu wa muda mrefu. Na nimeamini pia kwamba nikija hapa nitamkuta. Na kama sijamkuta ina maana wewe unajua wapi alipo.
Sikiliza ndugu yangu, hapa hakiharibiki kitu, kila kitu kinakwenda sawa. Tena wala usipate hofu, mambo yote yako vizuri. Hivi tunavyoongea na wewe, niko na baba mkwe wako hapa. Kwa hiyo bwana Makoti, ondoa hofu. Ah, basi sawa, sawa, nimekuelewa bwana. Nashukuru ndugu yangu, hakuna jambo litakaloharibika. Tuko pamoja. Haya, asante. Jamani, baba mkwe anakusalimia.
Nimemsikia ukimtaja. Inaonekana mnaiva sana huyu mzee.
Yaani mjomba, nakwambia huyu sio rafiki, maana ule urafiki ushapita kabisa. Sasa hivi tumeingia kwenye udugu na tumechangiana damu kabisa. Damu yangu imekwenda kwake na ya kwake imekuja kwangu.
Mliweka nadhiri yani.
Tena mjomba, nikwambie huyu jamaa, mimi kuna wakati nilikuwa nasafiri sana pale nyumbani. Kwa hiyo ikawa mimi namkabidhi nyumba yeye. Basi gharama zote za ile nyumba alikuwa anaziendesha yeye. Kuanzia chakula, mavazi, huduma za hospitali kwa watoto na kuangalia hali halisi ya nyumba pale, yeye ndio alikuwa anamkabidhi. Na alikuwa anaendesha vizuri, hakuna tofauti yoyote. Tunakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo huyu jamaa ni ndugu yangu, ni ndugu yangu wa damu kabisa. Tena kwa nyongeza basi nikwambie, hata mama yako kalelewa na huyu.
Ah? Pota mama alikuwa anamtaja sana huyo mtu. Alikuwa akitaja sana hilo jina. Napomuuliza mama huyu ni nani? Ananiambia mwanangu wewe tulia, usiwe na wasiwasi. Nitakuja kukwambia.
Lazima amtaje mara kwa mara kwa sababu ni kakake, na ndio maana tutaka hili jambo tulisimamie liende vizuri, limalize udugu wetu ukamilike.
Huyo ni mtu muhimu sana. Sawa. Itakuwa vizuri maana ndo tunadumisha undugu hivi.
Sawa.
Sikia nikwambie, mimi kuwa rafiki yake wa muda mrefu ndo haijalishi kwamba kila sehemu anapoenda mkeo mimi napajua. Hapa kwangu hayupo, hajakanyaga, na angekuwepo ningekwambia kwamba yupo. Hayupo, kamtafute kwao.
Kwa nini nahisi harufu ya perfume yake hapa kwako?
Perfume?
Yeah.
Jui huyo hapo sasa kaja.
Nashindwa hata kuelewa Mungu wangu.
Unajua wewe Naima, utanitafutia mwenzako mimi matatizo. Unamjua kabisa bwana wako alivyokuwa mkorofi. Nitamwambia nini Moses mimi?
Sasa nafanyaje Clara? Mimi hata sielewi wallahi.
Madebe. Anakubize tayari.
Mambo ya kawaida tu.
Niambie.
Fresh.
Madebe. Na shida kakaangu. Nilikuwa naomba niweke bondi ile redio yangu. Maana huyu mzee ananidai kodi mpaka sipumui. Na miezi hiyo minne sijalipa. Kwa hiyo nilikuwa naomba niweke bondi ili mradi nimlipe hata nusu. Maana mpaka sura yangu pa kuiweka sijui.
Sasa mbona hayo ni maamuzi magumu sasa unataka kuyachukua? Yaani kwa nini ufanye maamuzi hayo? Eh? Alafu inatakiwa ujue kwamba deni halilipwi kwa kukopa deni. Kikubwa unatakiwa uishi katika stamala. Mzee naye ni mtu, inatakiwa ukae uongee naye hata kuelewa.
Unajua Madebe unaongea tu. Huyu mzee unamjua vizuri. Haelewi, hasikii. Nimejaribu kuongea naye kanipa wiki hii moja. Wiki moja mimi nafanya nini?
Kwani wewe umezamilia kuto kumlipa?
Hapana.
Si mipango yako tu haijakaa sawa. Sasa kwa nini asielewe? Nikwambie kitu kimoja Tausi. Ifike hatua mtu umzoee kutokana na tabia zake. Kuna mtu mwingine yani inawezekana akawa anaongea ongea vitu visivyo vya msingi, kumbe yuko sehemu ya tabia yake. Wewe unachotakiwa kumzoea na kuishi katika wakati alionao yeye. Mimi nikusaidie kitu tu kizuri. Nikisema leo nichukue hela mimi nikukabidhi afu nipe redio, kesho na kesho kutwa tadaiwa tena. Itabidi utoe tena kitanda au godoro.
Tondogo ndo yale yale tu, mwisho wa siku utajikuta baada ya kulipia kodi ya nyumba unalipa pango.
Kwa hiyo umeshindwa kunisaidia.
Yaani hiki ninachokusaidia ni kikubwa zaidi yani. Yaani hata siku moja usisumbuke kunoa panga kwa ajili ya kukata mgomba. Vitu vingine vinaongeleka. Na mtu ukiongea naye anaelewa. Kama mzee atashindwa, basi mtafute hata mama uongee naye. Unanielewa?
Hilo wazo zuri.
Ukifanya hivyo mimi nahisi itakusaidia. Hata kama akiongea tena, wewe unaongea na mama naisha unatafuta kiasi chake, unamkabidhi. Kwa sababu ukiyafanya yawe makubwa, mwisho wa siku hata ukimlipa mzee ataona aibu.
Sawa, asante.
Haya.
Nikuache.
Haya.
Mama Subira. Mama Subira, ukisikia nimefungwa kwa kumuua mtu kwa kumkata na panga. Nasema hivi, ukisikia nimefungwa kwa sababu ya kuua mtu, usishangae.
Tatizo nini? Eh?
Ngoja nikuulize swali. Hivi unafahamu nini kuhusu Zagazaga? Zagazaga anatembea na Salama.
Ha. Kama kweli ulimtoa kwamba anisaidie, kwa nini anavuka mipaka? Kwa nini asifanye kile ulichomwambia kuja kufanya?
Chukua mikataba yako, chukua na pesa zako, nenda katafute mwanaume mwingine huko nje, mlipe hela, msainishe mkataba akusaidie. Achana na Moses. Moses hii issue asifanye tena.
Nikamkuta Salama na Zagazaga.
Karibu na guest.
Sasa hapa nitamwambia nini mzee Makoti mpaka anielewe? Na kanipa wiki hii moja. Nionyesha mlipa pesa zake.
Hilo tatizo dogo sana mwanangu.
Wameiba simu yangu.
Tulia basi, tuliza munkar, tuliza munkar. Wamekwambia nini na nini?
Achi wameiba simu, kuna wajamda, kuna lipstick jamani wezi.
Na yupo munda. Kama ni kweli mke wako yuko hapa, mimi nitakupa jibu ambalo.
Mwambie Clara achane na mke wangu. Achane na maisha yangu kwanza kwa sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi niko kwenye mudi mbaya.